Usawa wa kiuchumi kama alivyosema Angela Kairuki, masuala ya Generation Equality Forums commitments. Sasa ni masuala mapana sana. Ukirudi pia kwenye kilimo, tunaambiwa asilimia 80 ya nguvu kazi kwenye kilimo ni hao wanawake, lakini wanazalisha asilimia kama 60 ya mazao yanayotokea mle. Kwa hiyo lazima rais kwa kuona hilo na akiangalia Tanzania asilimia 51 ni wanawake, maanake anajua kwamba ana jeshi kubwa hapa ambalo ni la kuleta msukumo wa maendeleo. Analiangalia kwa jicho la wivu. Lazima tumuunge mkono na kufuatia mikutano hii tulete mrejesho kama alivyosema Mheshimiwa Mtaka, utakaoonyesha kwamba hatua gani sasa tumekwenda tunapoenda kumaliza mwaka tangu atoe maelekezo hayo. Katika mikutano hii kama tunavyofahamu huwa kuna maandalizi ya maazimio, na maazimio yaliyofikiwa katika ngazi za kikanda huwasilishwa na kukubalika. Leo tutayajadili hapa ili tuje na mipango yetu kama nchi itakayotafsiri kama tuliwaelewa wale wenzetu. Ya Tanzania inaendelea kuwa kinara katika utekelezaji wa eneo hili la chaguo la Mheshimiwa Rais, na yote haya yaliyoelekezwa, yaliyofikiwa kama maazimio ya mkutano, mimi kuanzia leo sasa nayaelekeza yaingizwe katika program ambayo kwa sasa tunaiandaa na iko katika hatua za mwisho za maandalizi. Tuone cross checking. Limeletwa hili kutoka kwenye huo mkutano, je, lilikuwepo kule ambako tumeshafikia kwenye dokumenti yetu? Lilikuwepo, sawa. Kama halikuwepo tunaliingiza, lakini ili liingizwe kule sasa litatokea kwenye hii kamati yenu ambayo tumeiita hapa kuipa mrejesho.
Tu ni kwamba Mungu atusaidie, atupe hekima tupate kitu. Ikiwezekana miezi mitatu au minne kabla ya Disemba watu waanze kuona ishara kwamba kumbe kile kitu ambacho Mheshimiwa Rais alizindua pale Jakaya Convention ni hiki. Kwa nadhani matokeo yatasaidia sana watu kujua kwamba kwani ni kitu gani. Sasa mimi nisingehitaji kutoa sana hotuba kwa sababu jambo hili la Mheshimiwa Waziri. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie kwamba sisi kama Dodoma tuko tayari. Tuko tayari. Mimi ndo mtu miongoni mwa watu wa mwanzo sana, na siku zote mimi nimekuwa na mtazamo tofauti kuhusu watoto wa kike. Ndio maana wanauliza tunapozungumzia mtoto wa kike, huwa ni vile vitoto vidogo au yupi? Yaani kusema mtoto wa kike huwa tunazungumzia kale kadogo, kwa sababu ukiniambia mtoto wa kike kwamba Dorothy Gwajima ndo mtoto wa kike, sasa kaka yake anamwambia tunataka tugawane hapa mirathi, yani unaanzaje? Kwa hiyo wanasema kinachoamua jinsia ni uchumi, sio jinsia. Uchumi. Uchumi ndio unaamua. Unaweza kubaki na suruali yako kweli pale ni wa kiume, lakini huwezi ukaitisha kikao kumwambia Dr. Chaula kwamba njoo hapa Tanga tutakao mwisho wa mwaka. Kwa sababu Chaula hahangaiki shamba la pale Tanga. Chaula atahangaika nyumbani kwake pale na aiba ya kumfanana. Anachotafuta hapa Dorothy pale kwao ni kwamba useme pale ndo kwa yule mama ambaye ni waziri wa afya, waziri wa ustawi wa jamii. Yake taka kwao pafanane vizuri. Sio kwamba anahangaika pale apate kiwanja wagawane na ndugu. Kwa mimi ninachosema nilisema kama hauna uchumi, hata kama ni kaka yako unaweza kukudhulumu tu. Kwa sababu pia kuna watu wa aina hiyo, wamezaliwa wa kiume na wa kike, lakini kaka anakomandi uchumi, huna sauti ya kuamua kuhusu kilichoko pale. Lakini nadhani kwamba watu wakishafanikiwa, whether ni private au chochote, haya mambo ya mirathi hayo tena haja, hayo tena hoja. Kwa hiyo huwa na tafsiri sana tunapozungumzia mtoto wa kike, empowerment ya wanawake wapi? Lazima hiyo jambo tuliangalie, kwa sababu wanawake ni hao walioko humu ndani. Nani hapa asubiri mirathi ya nyumbani kwao? Humu ndani. Hapa. Kwa unasubiria shamba la mzee kule kweli, wewe utafuta viwanja huku Kisasa, Ilazo, wewe ukaangalia shamba la mtu. Lakini ningetamani swala la uchumi tulibebe kwa sababu ya maana moja tu. Ukimwelimisha mwanamke umeelimisha taifa. Ni maana pepesi sana pa mtu kuweza tuweze kujenga jamii ya watu ambao ni wastaarabu kama jamii ya watoto wa kike itakuwa imefanya vizuri. Sasa sisi tuko tayari. Sisi tuko tayari kabisa kwenye swala la uchumi, kwenye swala la kujenga uwezo. Nadhani huko kwenye swala la leadership mafunzo ni mengi ya kuandaa wanawake kuwa viongozi, nyumba kumi, udiwani, ubunge. Kwa hiyo tumeshafanya vitu vingi.
Kwenye hizi career tumeshakuwa na mchanganyiko mwingi kidogo, watu wanaanza kutoka kwenye ule ujinga wa kizamani wa kusema mwanamke. Sasa leo kila mahala na watu wangependa watoto wao kike afanye vizuri zaidi, wasome, wafanye hiki, wafanye hiki. Kwa mimi nadhani sisi, Mheshimiwa Waziri, kama mkoa na waziri, mimi nadhani kwamba nenda kwenye walio tayari. Unajua jambo nalo daraja la kubeba global hii, tafuta mahala ambapo kuna willing, political will ipo, utayari upo, mnafanya wale wengine waje kujifunza, waje kwa tuna customize at national level, tu customize at regional level, kwa sababu hapa ni capital, tuko na flavor zote za makundi mnayohitaji, whether ni private sector au ni government, wote tuko nao hapa Dodoma. Lakini sisi tuko tayari 100%. Mngeleta action plan kwamba sisi tunataka hapa tunajialign vipi na ninyi at a national level, sisi tuko tayari kuona hapa tunafanya, tuko tayari. Tumeona majukwaa mengi sana ya kina mama. Hebu tucombine tupate flavor moja. Kama ni economic forum, kama ni women empowerment, hebu tutafute tucombine tupate flavor moja ya kitu kimoja kizuri kifanyika. Sasa hiyo ndio exposure za kina Angela huko duniani, kwani majukwaa ya kina mama yakoje yenye matokeo. Lakini sisi kama mkoa tuko tayari kabisa, na mimi mwenyewe niko tayari. Kwa hiyo waziri, kuhakikishie kabisa kabisa tu customize at a regional level, tukafanya showcase moja. Nadhani ina so unafanya hapa, pengine unatafuta mkoa mwingine unafanya, wewe ukaamua kuzone. Wenye hali nzuri kabisa, wenye hali ya chini kabisa na wale wa katikati. Pata maeneo matatu kafanya, ili watu wote wajue kwamba tuna